Jina langu ni Rahul Mithaiwala, nina umri wa miaka 40. Kwa kawaida katika umri kama huu, mtu hukutwa na mitihani mingi sana, nami pia niliwahi kupatwa na kitu kikubwa, na maanisha kikubwa sana, kitu ambacho kimeyabadilisha kabisa maisha yangu. Kusema ukweli, huo sio mwanzo wa hadithi hiyo. Hebu basi makinika nami ili nipate kukusimulia hadithi ya maisha yangu. Tangu ningali mdogo niliishi kwenye hii nyumba, mimi, babu, bibi, mama na baba yangu. Wazazi wangu walihama dunia nikiwa na umri wa miaka 8 tu. Nilikuwa ni mtoto mtulivu sana. Kwa yakini nilikuwa mzuri na mwenye kupendeza sana machoni pa watu. Basi watu wengi walipenda kunivuta mashavu na kuniambia ati mimi ni mzuri sana. Na uzuri huu wenye utamu wake ulikuwa ukipatikana kwenye duka la babu yangu aitwaye Bishamba Hari Mithaiwala huko Mumbai, ambako aliuza vitu vitamu vitamu na hata kuitwa muuza vitamu. Alichoniboa babu sasa, babu yangu huyu alikuwa akiingilia sana mahusiano yangu. Kila nikiwa na msichana, hata nikiwa namchombeza tu, basi babu huingilia. Kiukweli sijawahi pata abra ya kuwa kwenye mahusiano, na kuhusu ndoa ilikuwa bado ni swali gumu sana kwangu. Babu yangu alikuwa anampenda sana Sachin Tendulkar, mchezaji wa kriketi. Huyu babu bwana hakuwahi kabisa kuwaza kuhusu kifo katika maisha yake yote. Miaka mingi ilikatika, lakini yeye bado alikuwapo. Hata ndugu zake wote walitangulia akhera, lakini yeye aliendelea kudundika tu. Ilipofika mwaka wa 2013, babu alikuwa akikimbilia miaka 100, na katika maandalizi ya sherehe ya siku ya kuzaliwa kwake, nilitembelewa na marafiki zangu Bobby na Salim wakiwa na zawadi za babu. Sahibu zangu walinialika kwenda Goa, kwenda kukutana na mwanamke ambaye tayari walikuwa wamekwisha mpanga, na kwa kuwa nilikuwa na shauku ya kuwa na mwanamke, basi nami nilikubali. Nilipomfikishia zawadi babu, nilishtuka kidogo baada ya babu alipogusia mambo ya kifo chake, wakati hakuwahi kuliwaza hilo hapo mwanzo. Usiku wa kuamkia sherehe hiyo, wakati tulipokuwa tukishuhudia mechi ya kriketi ya yule mtu ampendaye babu runingani, yaani ilisalia kiduchu tu babu aifikishe miaka 100. Basi Sachini alipofungwa, naye babu akaipiga teke dunia kwa mshtuko wa moyo. Sachini alifunga magoli 99, babu naye alishinda mechi zake 99 na kushindwa kuitimiza kabisa miaka 100. Kisha mazishi ya babu yangu yalifanyika. Kwa kuwa babu yangu alikuwa ameishi mingi miaka na kila kipumuacho kimeumbiwa mauti, sikusawijika sana. Nilikubaliana na hali na kutositisha mpango wangu wa kwenda Goa. Baada ya mauko ya babu yangu, bibi yangu aitwaye Nitu Mithaiwala aliniambia babu wakati akiwa hai alitaka majivu yake yakamwagwe katika sehemu mbili, kiasi cha majivu kikamwagwe mto Ganga na mengine yakamwagwe Rameswaram. Kwa hivyo akaniomba niyapeleke majivu hayo Rameswaram. Bila kusita nilikubali, lakini pia nilikuwa na shauku ya kwenda Goa kukutana na yule mwanamke niloambiwa. Bibi alinisihi niyafikishe majivu hayo, kwani hakumwamini mtu mwingine kunizidi. Nilimwahidi kuyafikisha majivu hayo huku nikimdanganya njia ya kupitia. Licha ya kumwongopea, lakini nilijisikia vibaya kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kumwongopea mrembo huyu wa zamani. Nilikwisha dhamiria kwenda Goa na sikuwa na namna. Basi nilisafiri kwa treni ya Chennai Express huku nikipanga kukutana na sahibu zangu njiani katika kituo cha Kalyan. Baada ya kufika Kalyan nilishuka na kufanikiwa kuonana nao. Sasa wakati nikiwa pamoja nao niligundua ya kuwa nimeyasahau majivu ndani ya treni. Basi na kuchelewa niliwaacha rafiki zangu na kwenda kuyachukua majivu. Kweli nilifanikiwa kuyakuta na kuyatwaa. Kabla nishuke, nilipoinua macho nikajionea mwanamke mmoja mwenye urembo wa shani. Ungelimwona ungelidhani ameshushwa toka peponi, kumbe wala. Alikuwa akikimbilia treni, nami nikamsaidia kuingia ndani. Nikiwa najiandaa kushuka, ghafla walitokea watu wanne waliojazia minyama vilivyo, ambao nao niliwasaidia pia. Nilikusudia kushuka ila ikashindikana. Tayari treni ilikuwa imeshika kasi na ilivuka kituo kile kabla sijashuka. Basi ilinijuzu nirudi na kuketi kwenye siti yangu karibu na yule mtoto shoa aliyejitambulisha kwa jina la Minama. Na punde tu marafiki zangu walinipigia na kuniuliza nilipo. Niliwaambia bado nimo ndani ya treni na nimeshindwa kabisa kushuka. Na kwa kuwa binti yule na wale wanne walikuwa wakiongea Kitamili, niliamini fika kuwa hawafahamu kuzungumza Kihindi na wala hawaelewi.
Nikawajuza rafiki zangu kuwa nimekaa na mtoto mzuri mwenye jicho la kuvutia na lipsi za kupendeza na nahisi huenda mtoto amenielewa. Kisha nikawaomba tukutane kwenye kituo cha Kajirati. Niliongea hivyo huku nikiwa najiamini kupindukia. Kisha nilianza kujiimbia kwa Kihindi nikijiaminisha ya kwamba mchumba huyu hajui Kihindi. Nilianza kuimba kama hivi: nilipokuona nikajua mpenzi, kweli mapenzi yanachanganya akili. Ghafla Minama alidakia na kujibu huku akiimba, nani kakwambia sijui Kihindi? Hawa watu uliowasaidia wameniteka. Nilihisi kuchanganyikiwa baada ya kusikia hivyo, na aliendelea kuniimbia akisema, tupo kwenye tatizo kubwa sana, sijui ni nani wa kutufaa. Ili wasitutilie shaka inabidi tuendelee kuimba kama sasa tu. Na ilibidi nimkubalie na kumwambia anisamehe kwa sababu sikujua kama alikuwa anashikiliwa na hao watu. Tuliendelea kuzungumza na kuwasiliana kwa njia ya kuziimba nyimbo za filamu mbalimbali za Kihindi, ambapo Minama aliniambia kwamba wale watu wanne ni binamu zake na dhamira ya kuipanda treni ile ilikuwa ni kuwakwepa, kwani amekimbia ndoa baada ya kulazimishwa kuolewa. Aliendelea kuniambia kwamba baba yake anaitwa Durugweshara ambaye ni mkuu wa mafia huko Tamil Nadu na amepanga kumwoza na Tangabali, mwanamume mwenye nguvu kushinda wanaume wote katika kijiji chao. Aidha, aliniomba simu ili awasiliane na marafiki zake, lakini baadaye jamaa wale waliichukua na kuitupa. Niliadhibika mno na kujaribu kuwakemea, lakini sikufanikiwa, kwani watu wale walijihami kwa silaha. Ikanijuzu niwe mpole tu. Nilipofanya janja janja za nyani mtini na kuwachonganisha watu wale na mkaguzi wa tiketi kuhusu uhalifu wao wa kumteka Minama, nilitumbua macho walipomfurusha mkaguzi huyo kwenye mto. Hofu kuu ikanivamia, na kwa vile nilishuhudia kutupwa kwa mtu huyo mtoni, basi nilishikiliwa na kuamuliwa kupelekwa hadi kijijini kwao Kombani, maskani kwao na Minama. Rafiki zangu walikuwa wakinitafuta na hawakuweza kunipata katu. Usiku nilijaribu kutoroka, walakini kutokana na wale watu kuwa macho pia wajanja mno, kwani walivaa viatu mikononi, huku nikiaminia kwamba wamevaa viatu miguuni na kuzidi kunichanganya zaidi mie Rahuli. Kesho ya asubuhi niliona kituo cha polisi na kuhiari kwenda kuwachongea. Haikufaa kitu, kwani askari na wale watu walifahamiana vema na kuzidi kupoteza tumaini langu la kupata msaada. Baadaye Minama aliniambia tukifika kijijini nikiwa mbele ya baba yake, kila atakachokuwa akiniambia inapaswa nikubali tu. Tena yanipasa nikubali kwa kutikisa kichwa kwa sababu sikujua kuzungumza lugha yao. Mwishowe tulifika katika kijiji cha Kombani. Umati mkubwa mno ulikuwa ukitusubiri kwa hamu kweli kweli. Cha kuajabia sasa, Minama alinitambulisha ati mimi ni mpenzi wake na tena tunapendana sana. Na baba yake aliniuliza kwa lugha ya kwao kama ni kweli nampenda bintiye. Sikuelewa alimaanisha nini, lakini kwa kuwa nimeambiwa niwe nakubali chochote niulizacho, nami nilikubali kwa kutikisa kichwa. Wote walifurahi na kunibeba juu juu mithili ya mfalme, halafu walinipeleka mpaka kasrini kwao. Nilijua wataniua, lakini nilishangaa kuona wakinibeba kama mtukufu fulani hivi. Mchafukoge wa mawazo ulikimeza kichwa changu. Mahali nilipofikia palikuwa ni hatari mno kwangu. Ijapo nilipokelewa vema na kukirimiwa vizuri, mie Rahuli sikuwa na amani na wema huo, kwa sababu hata mbuzi wa kafara hulishwa vizuri kabla hajatolewa kafara. Wakati mwingine nilijaribu kuzikumbuka namba za marafiki zangu, lakini ziliishia kunichanganya tu. Kesho yake nilimwandikia ujumbe Minama nikiomba tuonane kwenye chumba cha kuhifadhia vitu, kisha nikamrushia huo ujumbe. Isivyo bahati ujumbe ule ulimfikia mtu mwingine ambaye naye alihisi ametumiwa na mpenziwe, naye akaurusha ukamfika mtu mwingine na mwingine na mwingine, na baadaye ukamfika Minama na kuuelewa. Ilipofika usiku tulikutana wengi ndani ya chumba hicho, hata tukajikuta tunaumbuka baada ya taa kuwaka. Kesho yake nilimwona askari wa Kipunjabi aloitwa Shamshari na kumwomba anisaidie namna ya kunitoa pale, naye alizidi kunitisha na kuniambia nijiandae kuwekewa mashada ya maua ya kifo changu. Kisha nikamwona Tangabali, mchumba wa kuchaguliwa na Minama, ambaye naye alinitisha akiniambia, umekuja hapa ukiwa hai, lakini hautaondoka ukiwa hai. Nitakukatakata vipande vipande. Kama unataka ufunge ndoa na Minama, inabidi leo usiku tupigane, na ukinishinda basi utamchukua Minama. Kwa kuwa sikujua kuongea Kitamili nilikubali, huku nikiweweseka kiwenda wazimu nisijue alichokuwa akimaanisha.
Nilipoambiwa alichokuwa akimaanisha niliogopa mno. Sasa mimi nitawezaje kupigana na jitu refu kama hilo? Nilimfuata Minama na kupanga njama za kutoroka kabla ya pambano kudhihiri. Hata nikamwambia Minama ya kuwa naweza kujiua kuliko kupigana na Tangabali au Tingu kama nilivyopenda kumwita. Lakini alinitia moyo na kuniambia nisihofu, kwani usiku atafanya mpango kabambe wa sisi kutoroka. Ilipofika usiku, iliandaliwa sherehe moja babu kubwa kusudi kutuandaa kiakili kabla ya pambano kudhihiri. Minama aliniambia ya kwamba ili mpango wetu wa kutoroka usishtukiwe na mtu yoyote, inabidi nionekane nipo kawaida tena wa kujiamini. Basi nami nilionyesha kujiamini mno na tulianza kuifurahia burudani hiyo. Palikuwapo na mtumbuizaji manati mmoja mwenye figa matata kinoma, ila hamzidi Minama uzuri bwana. Basi mwenzenu nililewa ileti lalila, nikasahau yote tulopanga na Minama. Hata ulipofika muda wa kutoroka, Minama aliniomba tutoroke. Sikumwelewa kabisa, niliona kama ananisumbua tu. Mie Rahuli pombe ikanijaza kiburi na kunipa ujasiri wa ajabu. Nilianza kuwazingua jamaa wale waliokanitisha kwenye treni, pia Durgeshi pamoja na Tingu, ambapo nilisema ya kwamba kabla ya kupigana nami ninataka nimwonyeshe maufundi yangu. Hata nikamjuvya, we mshamba, unaweza kuchora kwa pikipiki kama hivi? Basi nikachukua pikipiki nikafanya madoido huku nikiwapumbaza, na kisha nikafanya jaribio la kutoroka. Lakini kwa kuwa nililewa sikufika mbali, niliishilia kudondoka na kusaidiwa na Shamshar ambaye huyu alinihifadhi usiku huo kwenye chumba cha siri, kisha nilipitiwa na usingizi. Asubuhi nilijipata nikiwa katikati mwa bahari ndani ya boti iliyokuwa imesheheni maharamia na wasafirishaji haramu, na kujikuta nikiwa kizuizini baada ya kutokea mashambulizi mazito dhidi yao na askari wa doria majini. Wakati maafisa wa polisi wakinichunguza, ilinijuzu niwape hadithi yangu yote tangu nilipoanza mpaka kufika hapa. Ukija upande wa Minama alikuwa akilia tu baada ya babake kuamua kumwezesha na Tangabali. Hata nikawaambia mimi nimetokea Mumbai kupitia treni ya Chennai Express nikielekea huko Rameshwaram kumwaga majivu ya babu yangu, lakini bado hawakuniamini tu. Walitilia shaka hadi majivu ya babu, hata wakahisi ni mzinga wa bomu. Nilieleza kila kitu mpaka namna nilivyofika kijijini Kombani. Baada ya kukitaja kijiji hicho, waliamua kuniazima masikio na kunielewa. Na upande wa Minama taratibu za harusi zilikuwa zikiendelea kufanyika. Ili kupata ushahidi walinirudisha katika kijiji cha Kombani ambako sikutaka kabisa kurudi. Mwanzo sikuelewa wananipeleka wapi, lakini baadaye nilishtuka kuona nipo Kombani huku nikizungukwa na vijana wa Durgeshi waliokuwa na nyuso zilizotamani kuua mtu tu. Baadaye nilipata fursa nyingine ambapo niliigiza kumteka Minama. Kisha nikaiba gari ya Durgeshi na kuanza kuwakimbia vijana wake ambao hawakutaka kabisa kuniacha salama. Tingu nilimrambisha tope na kumwomba radhi kwa mbali. Katika mbio zile gari ya bwana Durgeshi ilipata taabu chungu mbovu, nami Lahuri wala sikuihurumia katu, kwani lengo langu lilikuwa ni kusepa tu. Njiani nilizozana na Minama baada ya gari ipendwayo sana na babake kuharibika kisha kutumbukia mtoni. Kwa kuwa alikuwa na hasira nami, tuliitalifiana na kuamua kugawana njia. Kila mmoja alishika ujia wake huku nisijue njia ya kupita. Baada ya hapo sikufikiria tena kama nitakuja kuonana na Minama. Nikiwa njiani nilimwona mtu ambaye nilihisi ni mtoto kutokana na kimo chake. Niliomba anielekeze njia iendayo barabara kuu, naye alinielekeza ingawa sikuelewa chochote, kwani alizungumza lugha iliyokuwa mpya kwangu. Kwa kuwa sikutaka kuuvunja moyo wake, nilimuoneshea kama nimemwelewa nikatoweka zangu. Nilipoomba lifti nilinyimwa na kuambiwa ninatafutwa kila kona na bwana Durgeshwar. Sikuwa na njia nyingine zaidi ya kurudi na kumtafuta Minama ambaye tulielewana na alinipeleka paka katika kijiji cha Vidhamba. Baada ya kufika hapa nilipata amani ya moyo, ingawa bado nilikaa chonjo. Minama aliongea na kijiji hawa wakarimu wa Vidhamba na kuambia kwamba sisi ni wanandoa tuliotoroshana na tunahitaji ulinzi na sehemu ya kupumzika. Lugha yao bado sikuelewa na niliishia kutikisa kichwa tu pasipo kuelewa chochote, lakini cha kuajabia majibu yangu yaliwabariki watu wa kijiji hicho na kutupokea kwa shangwe tele. Licha ya kupokelewa vyema, lakini bado ugomvi wetu haukukoma asilani, na hii ni baada ya Minama kuniambia ati kwetu ni wauza vitamu. Nilijisikia vibaya mno hata nikamwambia bora kwetu sisi wauza vitamu kuliko yeye ni mtoto wa jambawazi. Niliendelea kumwambia ya kwamba hapo awali baba yako alinifanya mjinga, Lakini inavutia na inashangaza jinsi mama yako anavyowavumilia wewe na baba yako kwa tabia zenu mbovu. Sijui kama yeye huwa anaupinga ujinga wenu au hata yeye ana tabia kama zenu. Maneno hayo yalimchoma Minama kama mkuki na kuniambia kwa sasa hana mama. Mama yake alikwisha fariki. Ilibidi nimwombe radhi. Alinielewa na kuniuliza kuhusu mimi, ambapo nilimwambia kwamba mimi pia mama yangu alifariki kwa ajali tangu nikiwa na umri wa miaka 8. Jambo ambalo lilimshangaza na kuniuliza ya kwamba niliweza vipi kuishi miaka yote hiyo bila mama mpaka nikaifikisha miaka 50. Nikamwambia kwamba kwa kuwa nilikuwa na babu na bibi, basi walinipenda na kunijali na sikuwaza sana. Licha ya kuwa vigumu sana kuishi bila mama, lakini baadaye nilishtuka baada ya kugundua ya kuwa ameniambia nina miaka 50. Nilimuuliza, kwa hiyo mimi ninaonekana mzee sio? Aliishilia kucheka tu, kumbe alinienjoy bwana. Ulipofika usiku aliniambia tusilale kitanda kimoja, ingawa mimi na ubishi wangu sikumwelewa. Nilihisi huenda anahofia kulala na mtu ambaye hajafunga naye ndoa. Usiku mzito nilishtuka baada ya Mina kuota ndoto kwa vitendo. Nilifurushwa chini baada ya kupigwa teke kali. Huwezi amini, apigaye mateke mazito hivi kama mtoto wa punda ni mtoto wa kishua. Aisee, sikutamani tena kurudi kitandani kwa yalonikumba. Siku iliyofuata tulifanya taratibu za watu wa kijiji kile kwa kumbeba mke wako na kumfikisha mwisho kileleni. Kwa kufanya hivi hakika ndoa yako itabarikiwa na kuwa yenye furaha. Minamaa aliponitania kuwa sintomfikisha juu, nilijikaza kiume na kumfikisha huku nikiwashinda wanaume wote na kuwashangaza viongozi wa ibada, pia Minamaa ambaye alijikuta anaanza kunipenda. Kisha nilijikuta natimiza taratibu zote za ndoa huku nikiamini ni utani tu kwamba tunafanya vile ili kuwapumbaza wanakijiji ili waamini sisi ni wanandoa. Lakini haikuwa hivyo kwa Minamaa, kwani kitendo cha kumpaka sinduri kilikuwa na maana kubwa sana kwake, ingawa mimi akili yangu muda wote iliwaza kutoroka tu. Minamaa alimwomba Mwenyezi ambariki, ikiwa alipangiwa kuwa nami basi na iwe hivyo kweli. Siku iliyofuata mie na Minamaa tuligombana baada ya kunishauri kutotoroka kwenye hiki kijiji kizuri. Minamaa aliponilaumu kuhusu kwenda kupeleka majivu sehemu nyingine kinyume kabisa na wosia wa babu yangu na bibi yangu, kwa hasira niliondoka na kumsusia majivu ya babu yangu. Lengo langu lilikuwa ni lile lile la kujaribu kutoroka tu, mjinga mimi. Nikiwa njiani nilimfikiria Mina. Niliona si vema kumuumiza kisia na kumwacha pweke mtoto wa watu, basi ilinibidi nirudi. Lo, salale! Sikufika mbali ikawa nimetiwa mikononi mwa Tangabali na watu wake. Tulikukuswa hobela hobela, jambo lililowachukiza wale wanakijiji. Baada ya kukiona kisu nilianza kuwaza namna ya kukifikia. Ili kukifikia kwa urahisi ilinijuzu nimwambie Tangu aniache tu na amchukue Minamaa wake, kwani mimi sina mpango naye. Nilizungumza huku nikielekea mahala ilipo silaha na kufanikiwa kuifikia. Kabla sijaichukua, ghafla alitokea Minamaa na kunizuia kwa ukali, na hii ni kwa sababu nilimsema vibaya kwa Tangu. Na ili kutatua ugomvi huo, ilinijuzu nimueleweshe kwa njia ya kuimba kama tulivyofanya kule kwenye gari moshi na kumfanya ifahamu dhamira yangu. Lakini matumaini yangu hayakufika mbali mara baada ya Tingu kugundua mchezo wetu mchafu. Kumbe alikuwa akiifahamu vema lugha ya Kihindi, hata tukabaki kuduaa tu. Ilivyo bahati sasa, wanakijiji wale walitusaidia wakiongozwa na mtoto mdogo ambaye alimtisha Tangabali kwa kumwambia akinigusa tu atamkatakata vipande. Kisha tulipewa gari, nasi pasipo ajizi tulikimbilia kwenye gari, lakini cha kuajabia Minamaa aliporuchuka na kuelekea katika chumba tulichokuwa tumefikia. Muda si muda alitokea akiwa na majivu ya babu, na hapa nikazidi kuamini ya kwamba kweli sisi wanaume hatuwezi kuelewa akili za wanawake. Baada ya hapo tulienda mbali huku tukimwacha Tangu na wale watu wakiwa wameshikiliwa na wanakijiji wa Vidhamba. Baada ya kwenda ambako hatukuhofia kukutwa na Tangu, tulikata tiketi ya kwenda Rameswaram, huku Minamaa nikimkatia tiketi ya kurudi kijijini kwao. Hata hivyo alikataa kabisa kuondoka na kuniacha, hata akaichana tiketi na kuniambia ataongozana nami na tukaweke sote majivu ya babu. Hatimaye tulifika Rameswaram kuizikamilisha ibada na taratibu zote. Baada ya hapo safari yangu na Minamaa niliona kama imefikia mwisho, huku mwenzangu akipanga kwenda Puna kwa marafiki zake. Wakati tukiwa njiani tunarudi, nilitambua ya kuwa ninampenda mno Minamaa, ingawa nilikaa kimya na nisimwambie chochote kwa kitambo chote.
Na safari hii hatukugombana tena njiani, ila mapenzi tayari alikuwa ametia nanga katika viwanja vya mioyo yetu. Mie mwenzenu kila nikikumbuka mengi tuliyopitia, basi nilizidi kumpenda Mina ambaye hakujua tunaelekea wapi wakati huo. Niliamua kumrudisha Minamaa katika kijiji chao, huku lengo langu ni kutaka kuwafanya waelewe kuwa tunapendana, pia wayaheshimu matakwa ya Minamaa ambaye alikuwa amepitiwa na usingizi. Alipozinduka kutoka usingizini alitaharuki kuona tupo katika kijiji chao. Alihisi nimechanganyikiwa, lakini nilimtoa hofu na kumwambia tutakimbia hadi lini? Nimelifanya hili nikiwa na akili timamu kabisa. Kwa uchungu na hisia kubwa nilieleza mbele ya Durgesh na watu wake nikiwaambia, Mheshimiwa, najua utakuwa unajiuliza kwa nini nimerudi hapa. Niliposema hivyo, Minamaa alitaka kumpa baba yake tafsiri ya kile nilichokizungumza, lakini nilimzuia na kumwambia, leo mimi na baba yako hatuhitaji tafsiri wala nukuu. Leo nitazungumza nawe, itakubidi unisikilize. Kisha niliendelea kuzungumza na baba yake nikisema, Bwana Durgesh, wewe ni mtu muhimu sana katika kijiji hiki cha Kombani. Unatukuzwa sana na umafia wako na nguvu zako, na ni vizuri kuwa mtu muhimu, lakini ni muhimu zaidi kuwa mtu mzuri. Lazima utakuwa unafikiri kwa nini nimekuja hapa. Huenda utakuwa unafikiria kuwa mimi nina wazimu au nimelewa, lakini sivyo. Nimekuja hapa ili kujua kwa nini huwa unakuwa mkali sana kwa binti yako. Je, wewe haumpendi binti yako? Lakini hapana, najua wampenda na ndio maana hata katika harusi humpa binti yako mkono wa heri. Hivi ni baba gani mzuri anayeweza kumuoza binti na mtu asompenda? Kiukweli hakuna baba anayepaswa kuwa kama wewe. Ni wewe radhi tu mzee wangu. Mimi ni muuzaji wa vitu vitamu na ni mtamu pia, lakini leo nitasema maneno machungu. Unaweza kuwa baba wa kijiji hiki au atakuwa Mungu baba wa kijiji hiki, lakini huwezi kuwa baba bora kwa binti yako. Wewe ni tajiri na mwenye nguvu pia, lakini kwenye swala la kuwa baba bora umepata sifuri, tena ni sifuri kubwa mno. Hivi kweli unathamini hisia za binti yako na furaha yake? Hii leo tuko katika mwaka wa 66 wa uhuru wa nchi yetu, lakini Minamaa na wasichana wengine katika kijiji hiki hawana haki ya kusherehekea uhuru wao. Kisha niliwageukia akina mama na kuwaambia, hata ninyi nyote ikiwa hamjali hisia za mabinti zenu, basi kijiji hiki kizima si kitu. Kisha nilimgeukia Tangu na kumwambia, na wewe Mheshimiwa Tangabali, wewe ni mtu mrefu na mwenye nguvu nyingi sana, lakini una akili ndogo sana. Siwataka kupigana nami, njoo tupigane. Mimi ni mtu wa kawaida ambaye naweza kukasirika pia, na usije ukaidharau nguvu ya mtu wa kawaida. Halafu ulikuwa unasemaje wewe ile siku? Ati nimekuja hapa nikiwa hai, ila sitaondoka nikiwa hai, sivyo? Eti utanikata vipande vipande, si ndio? Sasa nitapigana nawe, nitapigana na kila kijana wako, nitapambana na kila mmoja, ikibidi nitapambana hata na kijiji kizima. Nitapigana kwa ajili ya Minamaa peke yake kwa sababu ninampenda. Kitendo cha mimi kutoa lisani ya kumpenda kilimfurahisha sana Minamaa, huku kikiwakasirisha vijana wa Durgesh, na kisha wakaanza kunipiga na kunigaragaza vilivyo. Hakika mie Rahuli nilipigika kupindukia. Wakati nikiendelea kupigika, nilimsikia Minamaa akimwomba baba yake awazuilie wasizidi kunipiga, walakini hakutaka kumwelewa. Kwa kuwa nimehiari liwalo na liwe, basi niliamua kupambana nao, ingawa haikuwa kazi rahisi kukabiliana nao. Tumaini jingine lilikuja mara baada ya kuona koleo, nami niliwatwanga barabara. Hakika walikiona cha mtema kuni. Muda mfupi baadaye tumaini langu lilipotea kama moshi angani baada ya Tangu kunikabili vilivyo. Tangabali alikuwa na nguvu kunizidi. Mie Rahuli na huo ufupi wangu nilipigika vilivyo na kujeruhiwa vibaya mno, na kujikuta nikiishilia chini hata nisiweze kuinuka, jambo lililozidi kumuhuzunisha zaidi Minamaa wangu ambaye nilisikia sauti yake ikiniita kwa mbali. Basi kitendo hicho kilinipa nguvu mpya na mori ya kuyapigania mapenzi yangu. Nilijizoa yosayosa na kupambana kwa nguvu zote sanjari na akili zangu zote. Hatimaye nilifanikiwa kumshinda Tangabali, jambo ambalo liliwashangaza wanakijiji wote akiwemo Durgesh. Hata Tangabali mwenyewe aliukubali mziki wangu na kukiri kuwa kweli yeye ana mwili mkubwa lakini ana akili ndogo. Minamaa alifurahi kupindukia. Ushindi wangu uliwafanya Durgesh na Tangabali kufanya mageuzi na kukubali ya kwamba Upendo wa mtu wa kawaida kama wangu ni mkubwa kuliko uwezo wao wa kimwili na ushawishi wao wa kisiasa. Hatimaye kidume nilikabidhiwa jiko langu, nami pasipo ajizi nilichechema taratibu nikimwendea Minama wangu, ambaye baada ya kukaribiana aliniuliza maswali. Wanipenda kiasi hicho? Nilitikisa kichwa na kumwambia asiidharau nguvu ya mtu wa kawaida kama Rahuli. Halafu nilimuuliza, je, utanipenda kama ninavyokupenda na unakubali kuolewa nami? Naye alikubali kwa kutikisa kichwa. Nikachagiza swali la mwisho, na utakapokuwa ukiota usiku, je, hutakuwa ukinibutua mateke ya punda wewe? Naye alikataa kwa kutikisa kichwa. Basi nami baada ya hapo niliwaachia ujumbe Durgesh na watu wake kwa kuwaambia kwamba upendo wa kweli huwa hauangalii vikwazo vya kikanda au tofauti ya lugha. Lakini leo nimegundua lugha iliyo muhimu zaidi ni upendo. Hakika upendo hauna lugha. Pia ningetoa shukurani tele kwa mtu wa kawaida kama mimi kuwa shujaa wa kijiji cha Kombani, na pongezi tosha ziende kwa babu yangu Mithaiwala aliyenipa mwamko wakati nilipokuwa nikimwaga majivu yake katika maji ya Rameswaram. Pia shukrani zingine ziende kwa treni ya Chennai Express ambayo haikuwa sahihi, lakini imenionyesha njia sahihi ya kumpata msichana mrembo kama huyu. Na hapa inakuwa ni tamati ya simulizi ya maisha yangu.